Mabibi na mabwana, wazee wenye busara walikuwepo, wajika la mzee Sumaye na mama Sumaye walikuwepo, watu wa jika kubwa walikuwepo. Lakini nataka nikwambie, Mungu aliangalia namna ya kuifikia dunia akatumia vijana. Nani alikwambia wewe ni mtu wa kujidharau au ni mtu wa kujikatia tamaa? Hakuna Christmas leo bila vijana wawili wanaoitwa Yusufu na Mariamu. Kama wapo vijana hapa wangepiga makofi ya shangwe. Wako wapi vijana? Hebu nisaidie kuwatikisa vijana wawili watatu, waambie acha neno lifanyike mwili, waambie tena neno lifanyike mwili. Oh, mwambie kwa lugha nyingine, tetea ndoto yako, defend your dream. Bado Mungu anakuamini. Ndoto iliyoko ndani yako kama kijana sio ndoto ya kuharibika. Maono ulionayo kama kijana ni maono ya kufikia ulimwengu. Mungu hakutumia wazee, alitumia vijana walioko hapa. Wangepiga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa vijana wawili watatu, waambie Mungu anataka kukutumia. Waambie vijana wawili watatu, Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukutumia. Yupo hapa kutumia vijana. Mai, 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 mai. Kama kuna vijana walioko hapa katika nyumba ya Bwana wenye maono, wangepiga makofi ya shangwe, wangepiga na vigelegele vya shangwe. Haya, ya, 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 ya. Hallelujah! Woo! Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna statement zinazonichefua chefuaga hapa. Watu wanafika mahali wanaona kama vijana hawafai, wanaona kama vijana ni wakusubiria. Mungu akusubiri, aliona vijana wanafaa, wanaweza kuiokoa dunia. Mission ya Mungu ya kuifikia dunia alitumia vijana wa jika la kwako. Yeah. Woo!